Kikao hiki cha bajeti maalum kwa ajili ya kupitisha bajeti ya mwaka wa fedha 22/23, kikao cha kwanza kwa mujibu ya kanuni ya 6A na kanuni ya 6B, kupitisha bajeti kwa siku mbili mfululizo. Siku ya kwanza tutasoma mipango na umbile la bajeti lililopita na mahali ilipofikiwa na recommendation ambazo tunataka kuzitoa kwa kipindi kilichobaki. Na siku ya kesho tutakuja kupitia mpango wa bajeti ya 22/23 na kuidhinisha maombi ya bajeti tunayotaka kuitumia katika mwaka 2022/23 ili michakato mingine iendelee. Ninaamini kamati zote zimepitia mpango hii ya bajeti ya 21/22 na maumbile yake na wametoa recommendation zao, na pia wameupitia mpango wa bajeti wa 22/23 na wametoa mawazo yao na hoja zao, na sasa leo tumekuja kwenye chombo maalum chenye ambacho kitafanya endorsement ya kisheria. Ndugu zangu, naomba nichukue fursa hii kuwaomba umakini na kuwaomba kuambia kwamba kikao hiki ni muhimu, na kwa uzoefu wangu mdogo nimepitia bajeti zetu za mwaka huu 22/23, nimeridhishwa nazo ndani ya tangu ya kamati mpaka kwenye kamati ya fedha na mpaka leo tunaingia kwenye baraza. Lakini Waswahili wanasema kwenye wengi hapaharibiki neno. Pale mipango miji imepitia, uchumi umepitia, ukimwi umepitia, lakini leo tunakuja sasa kufanya consolidation ideas. Tunakuja kuconsolidate yale mawazo yetu ili tutoke na kitu kimoja na kesho twende tukakipitishe. Baada ya hayo machache, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa uwepo wenu na kuwaomba tushiriki kwa pamoja kwa utulivu, kwa umakini, kwa amani, kwa uangalifu, kwa nidhamu ili tuweze kukamilisha zoezi hili. Niwashukuru sana, asante.
Ipo miongozo mbalimbali ambayo inatusimamia kwa ajili ya maandalizi ya bajeti hizi, ikiwemo miongozo mama ambayo ni mwongozo wa mpango na bajeti ya mwaka 22/23, ambao kila mwaka tunapata mwongozo mpya wa namna ya kuandaa bajeti zetu za halmashauri na bajeti zingine ambazo ziko kwenye vyombo vingine ambavyo vinapata fedha kutoka serikalini. Lakini pia tunaongozwa pia na utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ambayo kuna mambo ya msingi ambayo yameelezwa mle ambayo tunapaswa kuyatekeleza ili kuweza kufikia yale malengo ambayo yamesemwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5. Kuona sisi katika kipindi cha mwaka mmoja mmoja lazima tuyazingatie mambo hayo kuingia kwenye kila mwaka, ili tunapofika mwisho wa mwaka basi yale yaliyokuwa yamekusudiwa na serikali ambayo ndio ya chama ambacho ndicho cha serikali, basi kuwe na mambo ya kusema kwa wananchi kwamba yametekeleza. Lakini sisi tunaotekeleza ni hizi halmashauri zetu ambazo zinatengeneza bajeti hizo. Lakini pia tunao mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa halmashauri ambao una zile objectives kwa maana na targets ambazo tunalenga wapi pa kwenda ili tuweze kuzifikia, nazo zimekuwa zikizingatiwa pamoja na nyaraka mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali kama miongozo. Kuna miongozo ya kisekta, kwa mfano sekta za kilimo, mifugo, afya, wanayo mambo ambayo yanakuja kisekta, lakini yanatakiwa kuwa ndani ya mipango yetu ili tuweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utayarishaji huo wa bajeti hizi tunatarajia au tuna mapendekezo ya bajeti yetu ya halmashauri kwa mwaka 22/23 yenye jumla ya shilingi bilioni 73, kwamba halmashauri yetu katika kipindi kijacho tunategemea tuwe na bajeti ya bilioni 73 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Na fedha hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinatoka kwenye maeneo ya msingi, kwamba tutakusanya kutoka mishahara ya watumishi wetu, tutakusanya kutoka mapato yetu ya ndani, tutakusanya kutoka vyanzo mbalimbali, kutoka ruzuku ya serikali. Serikali imekuwa ikileta ruzuku kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za miradi, lakini pia za matumizi ya kawaida.